Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 9 leo mwezi wa 11, na kipindi tulichonacho hewani Utupe Riziki Yetu ya Kila Siku, funguo wa urejesho kama moja ya funguo 5 za kukusaidia kufungua hazina mbinguni na kuishi maisha ya utoshelevu hapa duniani. Na tunaangalia mfano wa pili wa mtumishi wa Mungu Mephibosheth, jinsi ambavyo urejesho ulimletea maisha ya utoshelevu kiuchumi. Kumbuka huu ni mfano wa pili baada ya ule wa mama Mshunami ambao tuliona mambo 8 alirejeshewa. Kwa Mephibosheth unaona mambo kama 9 ambayo urejesho ulipokuja alirejeshewa, akawa na utoshelevu zaidi ya kuwa tu na mahitaji yake ya kila siku, alikuwa na utoshelevu. Angalia mambo haya 9 ni kuonyesha, unayaona kwenye Samueli wa pili sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13 ambao jana nilikusomea. Lakini pia tutasoma sura ya 19 na sura ya 16, utaona mambo kadhaa pale. Lakini ukianza na sura ya 9 unaona mambo kama 9 yaliyotokea kiurejesho. Moja, Mephibosheth alirejeshwa kuishi ikulu. Daudi alisema atakula chakula changu mezani pangu daima kama mmoja wa watoto wangu hapa ikulu. Hataishi tena huko mtaani kwa Makiri, mrudisheni ikulu alipokuwa anaishi mwanzoni. Huo ni urejesho. Kwa hiyo aliletwa kuishi ikulu. Sura ya 9 mstari wa 5 mstari wa 6 unaona habari hii ikitokea. Jambo la pili, alirudishiwa mashamba yote ya Sauli baba yake, yote. Kimsingi babu yake, lakini kwa sababu ya agano lililokuwepo kati ya Yonathani na nyumba yake ambayo Sauli ni sehemu ya nyumba yake, mashamba yote alirudishiwa Mefiboshethi. Yote. Huo ni urejesho. Huo ni kuwa na utoshelevu ambako hakuwa nako mwanzoni. Amekaa kama mtu aliyejificha, kama mkimbizi mwenye kilema cha miguu, kama hana msaada, anarejeshewa mashamba yote. Biblia inasema ya baba yake. Jambo la tatu naona lililotokea, hiyo ni sura ya 9 mstari wa 7 Samueli wa pili. Mstari wa 7 huo huo Samueli wa pili sura ya 9, unaona alipewa nafasi ya kula chakula mezani pa mfalme. Kula chakula mezani pa mfalme. Na jambo la ajabu, hili jambo alikuwa la kawaida, limerudiwa mara 4 kwenye sura hii moja ya 9, limerudiwa mara 4. Ukiangalia mstari wa 7, Biblia inasema Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Kumbuka ufunguo wa huu au msingi wa huu ufunguo wa urejesho mmoja wapo, agano kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba. Biblia inasema nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu. Angalia mstari wa 10, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Biblia inarudia kusema Mephibosheth mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu. Mstari wa 11, Siba akamwambia mfalme, mtumwa wako nitatenda hayo kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari ya Mephibosheth, mfalme akasema atakula mezani pangu. Mara ya tatu anarudia. Mstari wa 13, basi Mephibosheth akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema. Mara 4 imerudia kwamba Mephibosheth atakula chakula mezani pa mfalme daima. Hii ni zaidi ya urejesho. Hii ni utoshelevu, daima atakula. Angalia jambo la nne lililotokea, alipewa au alirudishiwa mali yote ya Sauli na nyumba yake. Kwa mstari wa 9 sura ya 9, alirudishiwa mali yote ya Sauli, akamwita Siba, akamwambia mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Mali yote. Mtu aliyekuwa amejificha nyumbani kwa Makiri, mtu alijiona hafai, hata alivyoitwa anasema mimi mbwa mfu, umeniona mimi mbwa mfu. Ndivyo alivyojiita Mephibosheth. Anajiona hana thamani, amedharaulika, amekata tamaa ya maisha, lakini mfalme anapomuita anarejeshewa na kupewa utoshelevu. Angalia jambo la tano, alipewa fursa ya kulimiwa nchi au mashamba. Mfalme akamwambia Siba, mlimie. Sura ya 9 mstari wa 10, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula. Alipewa fursa ya kulimiwa mashamba, sio tu alirudishiwa, wafanyakazi wakamwambia pia wamlimie Hayo mashamba. Jambo la sita lililetwa na ufunguo wa urejesho likafanya maisha ya kiuchumi ya Mephibosheth yabadilike na kuwa na ziada na kuwa na utoshelevu wa kiuchumi. Sasa anapewa fursa ya kuwa na wafanyakazi takriban 37. Mtu ambaye alikuwa amejiona ni mbwa mfu, amekata tamaa ya kuishi, anakuwa ni bosi, anakuwa ni mwajiri wa takriban wafanyakazi 37. Hii ni zaidi ya urejesho, huu ni utoshelevu. Nasema umejuaje mtumishi? Mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12 au na wa 12 unaliona jambo hili. Mstari wa 10 anasema, nawe utamlimia nchi hiyo. Angalia maelekezo ya mfalme. Sio wewe tu Siba, wewe utamlilia nchi hiyo. Sio wewe tu, angalia na wanao, alafu na watumwa wako. Nawe utamletea nyumba, na utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate kula, lakini yeye atakula mezani pangu. Ule mstari wa 12 Biblia inasema huyo Mephibosheth alikuwa na mwana mdogo jina lake aliitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mephibosheth. Kwa hiyo unaona hawa watu ambao walikuwa watumwa wa Mephibosheth, Biblia inatuambia wazi ya kwamba Siba alikuwa na wafanyakazi karibu 15 waliokuwa kila mezani pake. Na unaona hili jambo hili kadri unavyoliangalia unaona ya kwamba alikuwa amepewa fursa kubwa sana, kubwa ambayo alikuwa amepewa, na hii ilimfanya awe ni mkuu kwa watu wote wa nyumba ya Sauli akiwemo Siba. Sasa ukiona kama alikuwa na wana 15, ana wafanyakazi labda 20, wakijumlisha hao ni 35. Na Biblia inasema ni wewe na watu wa nyumba mwako, labda yeye na mkewe pia ukiwajumlisha jumla unaona ni karibu watu 37. Wote walikuwa wafanyakazi wa Mephibosheth. Angalia mstari wa 10. Biblia inasema ule kipengele cha mwisho kule, anasema lakini Mephibosheth mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Anasema basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20, wafanyakazi 20, watoto 15, jumla 35. Na alafu maelekezo ni wewe na watu wako, ukiweka na yeye na mkewe watu 37. Huu ni zaidi ya kurudishiwa, huu ni kuwa na ziada, ni kuwa na utoshelevu, na ndicho kitu ufunguo wa urejesho unaweza kufanya kwenye maisha yako. Kesho nitakuonyesha mambo mengine kama manne hivi ambayo yaliletwa na ufunguo wa urejesho kupitia kwa mtumishi huyu wa Mungu Mephibosheth tunaojifunza kwake, alafu tutapiga hatua kidogo. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tafadhali unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kuwatumia watu wengine link hii wakafuatilia masomo haya. Kumbuka tumeanza toka Januari na sasa tuko mwezi wa 11, zaidi ya siku 300, mfululizo zaidi ya 300 ili upate kujifunza. Huu ni uinjilisti wako kwa njia ya mtandao. Unajisikia kufanya kazi ya Mungu pamoja na sisi kwa njia ya sadaka. Namba zinapita hapo chini, unaweza kutuma sadaka, unaweza kututumia ushuhuda, unaweza kutuma maombi kwenye hizo namba, nasi tutayaombea kwa furaha kabisa na kulitaja jina lako mbele za Bwana. Uwe na siku njema sana, Mungu akubariki. Tuonane kesho saa 12 asubuhi.